La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mushahidun alkiram, uhayyikum bitahiyat alislam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wote mkaribie katika darasa letu, ikiwa ni leo siku ya Ijumaa wakati wa asubuhi kama ilivyokuwa ada. Pia tupo na wenzetu katika mitandao ya kijamii Facebook, WhatsApp pamoja na kwingineko. Leo nitaelezea njia za kumshinda adui. Njia za kumshinda adui, awe adui wa uchawi, adui anakufanyia fitna, adui wa maneno. Njia za kumshinda adui pamoja na kumkela ama kumhadhibu. Utamwadhibuje adui yako? Lakini utamshindaje? Yoyote ambaye ataona ametwezwa nguvu na adui, na hili lipo, tumeona hata katika mafikio mbalimbali Mtume anatumiza yule mwenye kutaka kuwashinda maadui, labda aseme dua fulani kuonesha maadui ni wapo toka enzi na enzi za manabii, tukianzia adui mkubwa ambaye ni sheitani rajimu. Lakini kuna mashaitani hawa wa kijini, kuna mashaitani hawa wa kibinadamu. Lakini adui nitakayezungumzia hapa ni adui wa kibinadamu, jirani yako, mumeo, ndugu yako, mjomba wako, pengine anakuroga ama anakuendea katika kinyume. Je, utumie mbinu gani kumshinda kadhalika na kumwadhibu? Utumie njia ipi inshallah? Moja kwa moja tunapomzungumzia adui, ndugu zanguni, kila mtu ni muhanga, hakuna asiyekuwa na maadui. Ukiona we hauna maadui, basi aidha umewamaliza au wewe basi hauna chochote, wewe ni chizi kichaa, maana hao ndo wanaga maadui mseme. Mbinu ya kwanza ya kuweza kumwangamiza adui katika mfululizo, nimeandaa zaidi ya mbinu 20. Tutaangalia katika mbinu ya mwanzo ya kuweza kumwangamiza adui. La kwanza kabisa, lazima humjue adui yako. Mfahamu adui. Je, mimi adui yangu ananipiga vita kiushirikina, ananipiga vita katika fitna mdomo mdomo, au ananipiga vita anataka kupigana na mimi kutumia nguvu, kutumia silaha, au anatumia silaha gani adui? Msome kwanza adui, mjue, mtambue. Adui yangu mimi ni mke wangu, au ni mwanangu, baba yangu, mama yangu. Mjue adui yako, jirani yangu, ama bosi wangu, kadhali mfanyakazi wangu. Utakapomjua adui itakuwezesha haya nitakayoyataja mbeleni ukaweza kuyafanya katika njia za urahisi inshallah. La kwanza kabisa, ndugu zanguni, katika njia za kumjua adui, kwanza zima ufahamu wako. Jizime data. Jizime data, usijifanye unajua. Wewe jizime data, ukitaka kumjua adui jizime data. Kama adui yako ni bosi wako, jizime data, jifanye kama mjinga hivi. Usisome fitna zake, jifanye kama hauna akili nzuri. Adui shangazi yako, baba yako, jizime data. Usijifanye kama una akili unajua sana. Jizime data ili uone akili yake ikoje. Utakapojizima data ni rahisi kumjua. Pana mengine atafanya mbele yako kwa sababu amejua wewe tayari ni ujielewi, ni mshenzi. Hasa kumbe wewe ndio unamsoma, kumbe anafanyaga hivi. Jizime data, jifanye kama wewe uelewi. Hata kama unateswa, vumilia hapo hapo. Jifanye kama huna pa kwenda. Utajua kama huyu anakutesea kisa nini na anatumia mbinu zipi. Wanaompa data ni kina nani? Jizime data. Wanaompa data ni kina nani? Mtembelee tu adui yako. Nguvu jeuri anapata wapi? Ukishamjua adui yako utapata kumpiga vizuri, utaweza kumpiga kama inavyotakiwa. Lakini pia njia ya tatu, unda mtandao, unda mnyororo. Yaani ukitaka kumpiga adui yako unda mnyororo. Yaani utamjua huyu watu wanaowatumia kunimwagia dawa ni watoto wangu au ni hao wafanyakazi wangu.
au wanaowatumia kunipa au kujua data zangu ni mtu fulani. Hasa wewe unga mnyororo na wale watu wake wa karibu, unga mnyororo, tengeneza mtandao. Tengeneza mtandao. Na mtandao utakapotengeneza ukawajua chawa wake, wapambe wake, unaompa taarifa ni watu fulani, nenda kama kwa njia ya kumkandia, kwa sababu wale wapo katika njia ya kumpelekea taarifa na njaa zao au kama walivyokuwa wameagizwa, watakusikiza. Ifanya kama mnafiki na mbea, watakusikiza. Ukiona taarifa zimeenda kule, basi tambua kabisa kwamba huu ndo mnyororo wake. Kwa hiyo unda mtandao, unda mnyororo kwenye mnyororo wake, nawe jiunge humo humo uwepo. Lakini katika njia nyingine mojawapo, mchokoze adui yako ili upate kumfahamu kwa undani. Yeye si mchawi. Siku moja na wewe jaribu tu, yeye si mchawi, jaribu siku moja kuchukua hata kuku umuue umtie katika mlango. Yeye si ashazoea kufanya uchawi. Ukiona kila kitu kimemshtua, sababu yeye ni mchawi na kufanyia uchawi, na wewe amekuona upo katika mazingira yake, na akaona kitu cha ajabu chenye kufanana na uchawi ambaye huwa anaufanya, hapo utamshtua, utamuumiza kichwa. Ataanza kuzungumza, mimi uniwezi, mimi hivi na hivi, ataanza kufunga safari. Basi hapo ushamfahamu, kumbe huyu miongoni mwa silaha ambazo ananipiga nazo mimi kumbe ni uchawi. Wazi? Wazi wazi? Tayib. Utafahamu kwamba kumbe huyu uchawi ni moja ya ukuta ambao anaegemea. Mtu mmoja ni mchawi sana. Siku moja nimeenda sehemu moja, pana kitu nikawa nimekifanya, mtoto wake akawa anaumwa. Nimechokoza kidogo tu, akaanza kushtuka. Taratibu jamani, taratibu, tunaanza kuingiliana. Akajua kumbe ndo mambo yake. Lakini nishapata kumfahamu. Ukishajua mlima upoje, una pande ngapi, ni rahisi kuupanda. Lakini pia katika njia nyingine ya kumuuzi adui na kumshinda, kataa ofa za adui. Adui akikupa ofa, zikatae ofa zake. Ama naweza nikasema kataa vitu vya bure kutoka kwa adui yako. Usipende kupokea vitu vyake vya bure. Akikupa ofa, mimi nakupatia juu nyumba, mimi nakupatia shamba, kataa ofa zake, zitakudhoofisha. Na tambua adui au mtu asiyekupenda anapokupa kitu, anakupa kitu cha kukupumbaza. Muda uendi mipango yake itimie, hakupi kitu cha kukunufaisha. Tambua hata unapotega mtego kumnasa ndege, lazima utie vijimchele kidogo ama vijipumba, vijimtama, vijiulenzi, ili yeye azubaye apumbazike, sema huyu mpumbavu kaniwekea mimi mtama na kula, kumbe yeye ndo mpumbavu zaidi, yeye ndo mjinga zaidi. Kwa hiyo kataa ofa kutoka kwa adui. Ukishamjua adui yako, ushamjua mbinu zake, kataa ofa zake. Ofa za kisafari, ofa za kimaisha, ofa za kimaendeleo. Akikupa asset, nyumba, gari, kataa, vitakumaliza. Lakini njia mojawapo ya kumshinda adui na kumuumiza, nadhani lifute jina la adui yako katika uso wa jamii. Futa jina lake. Yaani lifute jina lake katika uso wa jamii yako. Usipende kumtaja, usimpe kiki. Hata kama wewe unaitwa kwa jina lake, ushamjua baba mzazi wako ni adui yako mkubwa, kataa jina lake, mfanyie mukatwa. Yaani mfute katika uso wa watu wako. Mfano wewe unaitwa Abdallah Hassan, baba yako Hassan ni adui yako mkubwa, mshenzi kwa mfano. Hata wazazi wengine wako ni washenzi. Msione nasema hivi nyinyi hajawakuta. Tena mnyamaza hivyo hivyo. Hajawakuta. Sisi tunapokea kesi za watu mbalimbali katika dunia hii. Tunapokea kesi nzito zinatuumiza. Basi wewe Abdullah Hassan, ile Hassan usijiite. Tafuta hata jina la mama yako ujiite. Yaani lifute jina la adui yako katika jamii inayokukubali au watu wanaokupenda au watu wanaokuita bosi zako, lifute jina lake. Yaani usilisikie watu wakilitaja. Lakini pia naweza kusema usijifanye unajua sana. Yaani usijifanye unajua sana utakapokuwa na watu ambao wanafahamiana na adui yako. Yaani hata kama utakuwa unawaambia mambo, waambie mambo kipumbavu, wakuone wewe ni mjinga. Wakuone wewe ni mjinga, wakuone wewe ni mpumbavu, wakuone wewe ni bweje, kumbe wewe una mipango yako. Kumbe wewe unajua nini unafanya siku zote. Nadhani tunaelewana ndugu zangu. Lakini njia nyingine Ambayo nimeweza kuandaa njia ya kumshinda adui, kipengele kingine na njia ya kumfanya adui yako kumuumiza. Sababisha watu wakutegemee. Andaa mazingira ya watu wakutegemee. Tena katika jamii ambayo adui anatoka au watu ambao adui anawafahamu wakutegemee. Wale machawa wa adui, yani kama pana njia za mafanikio, pana njia za kupata, basi usiwaoneshe watu ambao wako karibu na adui yako au watu wapo karibu na ule mtaa wa kwenu. Yani wafanye ziue fikra za watu. Ukiweza kuwalipia kodi walipie kila siku. Ukiweza kuwapa chakula wape chakula, lakini usiwape njia za mafanikio. Wale wakisha kutegemea wale watakulinda. Yani wafanye watu walale usingizi. Kama ulikuwa umewapa kijimtandio umejifunika, chukua blanketi zito wafunike kabisa, watulie. Watu ambao wanaonana kwa urahisi na adui yako, wadhamini makazi, walipie makodi. Una uwezo hata wa kwa nini wa kuwanunulia vipando, wanunulie magari, wafanye waendelee kuwa pamoja na wewe, watafute vitu vya kimkataba, yani vile vitu ambavyo vitawasababisha wazidi kuwa chini yako. Wakishakuwa chini yako hawa watakulinda. Yani siku zote mtu anayekulipia ada watoto wako, mtu anayekupa madili, mtu ambaye anakulipia kodi, utamlinda na wewe ndio utakuwa ndo mlinzi wake. Ndio maana kuna watu wanasema, mimi bora nife mimi, fulani asife. Huu ujasiri anautoa wapi? Fulani anamsiri. Mtu nafikia mahali anasema mimi ningekuwa mwanamke fulani angenioa, fulani angenioa kabisa mimi. Kwa nini? Yule fulani ana akili, ana mbinu za kiruhaniati, ana mbinu za kifalme. Wafanye watu wajinga. Hawa ndo hawa adui akijaribu kukutukana, hawa watamjibu. Adui akijaribu kukusema, hawa watakukingia kifua. Adui akisema atakuloga, hawa watakulinda. Hayo ndo maisha ambao watu wanaishi. Adui yako utamshinda, utamshinda kiurahisi zaidi, ndugu zanguni. Lakini pia jambo jingine ambalo naweza kuambieni, weka vivutio kwenye kila tawi lako. Weka vivutio kwenye kila tawi lako, watu watakufuata. Yaani wewe kama ndo una uadui wa kibiashara, basi weka vivutio kwenye yale matawi yako, weka vivutio. Kama mnashindana, wewe unafungua hoteli, wewe fungua hoteli, weka wifi. Wewe ugali, kama huyu anauza ugali shilingi 1000, wewe uuza ugali 500. Huyu anauza wali shilingi 2000, wewe uuza shilingi 1000. Weka vivutio. Yaani wewe usioneshe zile ziki zako sana, bora upate kidogo, lakini kile kidogo kitapata kumchanganya adui yako kwamba huyu imekuwaje. Lakini pia vile vile usioneshe uhitaji. Mfano mimi niseme haya mambo ya urithi, mali za urithi zinawaua wengi sana. Mtu ana falme kubwa, mtu ana marohani wakubwa, lakini anang'ania mali za urithi. Mwisho wa siku anamuua na mnyonga hapo hapo kwa kupata nyumba mbili ama nyumba moja. Ya nini? Achana nayo. Onesha we huna dhiki. Kufanya kwako hivyo kutawapa hofu, lakini pia watakufikiria mara mbili mbili. Na hata hizo mali watakaozipata hawatokula kwa raha. Hawatokula kwa raha. Lakini pia kingine, kanuni kubwa ya watu wa kirohani ni kushinda kwa vitendo. Usiache kuelezea porojo nyingi. Yaani sifikie mahala ukaenda sehemu ukakuta adui yako labda kakupaka matope, kasema yule mimi ananiloga, yule mtu mbaya. Usiweze kujieleza mimi simlogi, wakati yeye ndo alikuwa ameanza. Waache watu waamini walivyoamini, lakini wewe shinda kwa vitendo, usielezee chochote. Mtu akisema wewe una makosa mawili, sema hapana, yako manne sio mawili. Wewe una tabia mbovu, sema tena chafu, zinanuka, zimeoza. Mtu akisema wewe una akili, sema mimi ndo chizi kabisa, hujakosea. Wewe shinda kwa vitendo, porojo waachie wenyewe. Wewe usijitakase kwa watu, shekhe. Wewe una falme kubwa mwalimu. Wewe una falme kubwa mwalimu wangu. Wewe una falme kubwa mheshimiwa. Wewe una falme kubwa. Inabidi utukuzwe. Kwa nini uanze kwenye vijio vya chips, vijio vya kahawa ukaanza kusema oh, yule mimi alinionea, yule aliniloga, alinifukuza hata pale kwenye nyumba, kanidhulumu, siku ile alinipiga. Ya nini? Yeye ndo akaelezea mwenye hizo shida. Wewe kaa kimya. Kanuni, formula ya watu wa kirohani, wao wanashinda kwa vitendo na si kwa maneno. Ushindi wako ni ushindi wa vitendo na si ushindi wa maneno. Kadhalika Wafanye wengine waishi katika hofu na uoga. Ukiwafanya wengine waishi katika hofu na uoga, wataogopa kukusogelea. Ukishawajua huyu na huyu ndo chawa adui yangu, huyu ni chawa adui yangu, tafuta connection. Habari utakazozifanya ziwafikie kwa urahisi wale machawa wa uadui, wapeleke taarifa kwa maadui wakakuloge vizuri. Jamii inayokuzunguka isababishe ishi kwa hofu. Unaweza wewe, jamani, habari za unafiki huwa zinaenea haraka sana kupita habari nzuri. Unaweza ukamka zako asubuhi ukaenda kununua talikondoo ukalichinja, afu ukasema yani mimi mguu wa kulia ndio mniwekee ndakunywa mguu wa kulia. Watu wanakuzunguka watakuogopa. Hata mtu atakufanyia ushenzi ushenzi, hata kufanyia atakuogopa. Tengeneza scandal, tengeneza mambo ambayo watu wataishi kwa hofu, yatawasababisha watu waishi kwa hofu. Mnaishi na wafanyabiashara wako na mabosi, unaweza kusema wewe kaninunulie kuku, alafu hizo kuku zikija unasema zikate hizi kucha nichemshie ninywe supu yake. Zile habari watazisambaza pote. Yule mshirikina yule. Yule noma, mimi namuogopa. Hata mali yake siri mimi yule. Wewe, nikamwekea dawa yule, wewe nataka nife, mimi sijipendi. Wafanye watu waishi kwa hofu. Tengeneza skendo kama hizi na akili za kirohaniati. Usione watu wenye hela saa nyingine anachukua ng'ombe 7 anachinja. Saa nyingine hawana taja. Saa nyingine mtu anajiunga hata Freemason, Mungu kamfungulia tu. Lakini anataka watu muishi kwa hofu. Mkimuona wa kawaida wa poa, si mtamuingia atapata hasara. Hata kama ndo mimi, hata ng'ombe 100 nachinja. Wasababishe watu waishi kwa hofu. Wasababishe watu waishi kwa hofu na uoga. Lakini pia huo uoga na huo hofu ni kufanya mambo ambayo yatawapumbaza, yatawashangaa, yatawapumbaza. Ukiweza kuamka usiku kuwasha mshumaa, washa. Na ajalia watu waone makusudi, waone huyu mtu aingiliki, watampelekea taarifa bwana mshirikina mwanga. Ndio itakuwa ajenda yake hiyo. Wewe mshirikina mwanga, mshirikina mwanga, itakuwa ajenda yake. Wakati huo wanaompumbaza wanaongelea mambo ya ushirikina mwanga kafanya hivi, wewe ndio unafanya mambo yako yanaenda. Wao wataweza kuzungumzia hayo hayo. Lakini pia mjue mtu ambaye unashughulika naye. Yaani kazi yoyote ikitokea, kazi ya kimaendeleo, kazi ya kitiba, kazi ya nini, fahamu unashughulika na mtu aina gani. Mchawi, mwanga, lakini pia mtu wa aina gani. Maana pana watu wengine kuto kuwasoma watu ndio maana wanafeli. Hawakuwasoma watu ndio maana wanafeli hovyo. Watu wanasoma jamani. Watu wanasoma. Watu wanasoma. Lakini pia njia nyingine ya kuepuka maadui, lakini pia kuwashinda na kuwaumiza, ni kuepuka kutumia mafanikio uliyoyakuta. Wewe umezaliwa tu unakuta mali za ulisi, mali za nini, unagombania mpaka jasho linakutoka. Unajua walizitoa wapi? Ile ni haki yako, lazima uipate. Utakapoona hakuna uwezekano wa kuipata, achana nayo. Mimi nakuhakikishia utapata nyingi kupita hizo. Epuka kutumia vitu ambavyo ukuvitolea jasho. Mafanikio ambayo vitu vingi ambavyo watu walivitolea jasho vinakuwa vina siri, wewe siri yake unaijua. Lakini pia katika haya maisha unataka kufanikiwa na kuwatumia watu na kumfanya adui wewe ni mpumbavu, usijiunge na upande wowote wa kundi. Yaani wafanye watu wafuate utashi wako. Adui yako akiwa amekusanya data kama wewe ni CCM, kesho anakuta amevaa shati la Chadema. Akibadilisha rekodi zake wewe ni Chadema, kesho anakuta huko ACC nini sio ACT Wazalendo, umetunga nyimbo unaimba. Kesho huko huko, yani wachanganye maadui zako. Wachanganye. Wasijue. Alikutafsiri wewe unapenda sana dini, wewe ni mwanadini, akukuta kesho upo kwingine. Alikutafsiri wewe, yule bwana yule, yule yuko hivi, akakuta upo kwingine. Yaani hakikisha mtu yote hapati data zako kamili. Yaani mtu hapati data zako kamili, unazijua hata mkeo na mwanako. Hakikisha kwamba hawapati data zako kamili. Wewe kuwa ni mtu mwingine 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 kabisa, ndugu zangu. Lakini pia vile vile kutoonekana sana na adui yako huongeza thamani yako. Jalia sura yako iwe ni kama sura ya rais au kama ni sura ya dhahabu kwa adui. Asikuone ovyo ovyo, itokee bahati mbaya na tena ujifiche, asikuone ovyo.
Asikie habari zako na asikuone. Umjengee hofu, aseme siku nije kumuona atafanya nini, itakuwaje? Umjengee hofu hiyo hiyo kila siku, na umtengenezee zile pressure, yani mtengenezee pressure za usiku na mchana. Mkochue, muwashe kama kiberiti, mtengenezee zile pressure kama umempangilia vile, afu kama umempuuza, afu kama kuna skendo unaitengeneza hivi, yani awaze mimi nitalogwa, nitavamiwa, nitafanyeje. Lakini hakikisha sura yako unaificha, adui yako asikuone mara kwa mara akakuchukulia poa. Kwani kuonana mara kwa mara atakuzoea, atasema ah, mtu mwenye kumbe ndo huyu, ah, mbona yuko mwema. Yani asijue wewe kama wewe una kinyongo na yeye, asikujue kama wewe hauna kinyongo na yeye, kama wewe umempangilia unataka au unataka amani, yani asijue wewe unataka amani, yani asijue wewe unataka nini kwake, asijue. Maana yake asikuone kabisa. Lakini pia nadhani haya mengine ni makubwa zaidi, tuishilizie hapa. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar.